Just in case wa EastAfricaRadio, East Africa TV, kijana wa mama Ndinga Mpya Town. Leo nimeweza kufika hapa maeneo ya Karume, soko ambalo ndugu zetu walipata changamoto la kuungua. Hili ni janga la wafanyabiashara ambao wamepata nafasi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kujenga ujenzi wao wa vizimba vyao, waendelee kufanya biashara, huku serikali ikiangalia taratibu zingine za kuweza kujenga masoko kama Jangwani na kurejesha lile soko la Kariakoo. Lakini kwa muda huu nimeweza kufika hapa na niweze kuongea na baadhi ya wafanyabiashara akiwepo ndugu yangu hapa. Karibu, habari yako ndugu yangu?
Habari yangu nzuri kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rafael Singo.
Rafael. Bwana, kwanza poleni sana.
Nashukuru sana pia sababu ni janga limetokea na hakuna kulaumiwa. Basi ndo kama hivyo. Waga janga halina taarifa wala halina tarehe.
Mmepata nafasi kauli imetoka kwa mkuu wa mkoa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkapata kuitwa kwa mara ya kwanza kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwakilishi wenu wa viongozi wa machinga, na sasa mnaendelea na ujenzi. Nini changamoto ambazo mmepitia na mpaka sasa ambapo mnaendelea na ujenzi?
Okay, cha kwanza kabisa tumshukuru sana mkuu wa wilaya, amekuwa pamoja na sisi, pamoja na mkuu wake wa mkoa, wamekuwa pamoja na sisi, wametufariji vya kutosha, pamoja na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania amekuwa na sisi pamoja bega kwa bega, na ametoa tamko kwamba turudi tuendelee na biashara zetu. Kwa kweli kwa hilo tunamuombea sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ambariki, aendelee kutuongoza vizuri kama jinsi anavyotuongoza. Kwa hilo kwa kweli tunamshukuru sana.
Kwanza unatakiwa ujue leo ni siku yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumbukizi za kuzaliwa, unamtakia heri?
Sawa, nichukue nafasi hii kumtakia heri, awe na maisha marefu ili aendelee kutuongoza kwa sababu ni rais wetu kipenzi, ni rais wetu kwa kweli wa historia.
Safi kabisa. Na je, sasa vipi ujenzi? Kuna udhamini wowote ambao mmepata pengine, au kuna mtu anajenga pengine nyinyi mnamlipa? Na vipi kuhusu mitaji? Kwa sababu hii ni kama vile mnaanza upya sasa.
Kwa kweli hatuna udhamini wowote. Huu ujenzi tunaufanya sisi kama sisi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa kwa sababu gharama vifaa vya ujenzi ni kubwa, lakini kama hivyo kwa sababu janga likishatokea hakuna namna, ukope ufanyeje, lakini lazima kama hivyo jinsi mama alivyotupa ahadi kwamba tujenge. Kwa hiyo ndio hivyo tunajenga, lakini hatuna udhamini wa aina yoyote. Yeah.
Na vipi kuhusu mitaji sasa? Na baada maana nyinyi ni wauza mitumba, maana yake nguo zinatakiwa zijae hapa, viatu vijae hapa, mabegi yajae hapa, na sisi ndio wateja wenyewe ambao inabidi tuje tufate hizo bidhaa. Vipi kwenye hilo?
Kwa kweli kwanza zoezi la kwanza tunajenga. Alafu baada ya hapo ndio tutakuja sasa kwenye zoezi la pili la mitaji. Kwa kweli mitaji hatuna. Lakini ndo kama hivyo tunajenga. Alafu baada ya kujenga ndo tutajua, inawezekana kwamba wakatokea wahisani wakatusaidia mitaji, hususani kwamba taasisi zetu za benki wanaweza wakatusaidia mitaji, kwa sababu kwa kweli mitaji hatuna, kwa sababu tulikuwa tumewekeza kwenye biashara zaidi, na hili janga ambalo limetokea ghafla. Lakini kwa sasa hivi tunajenga, alafu baada ya hapo ndo tujue kwamba mitaji tutaitoa wapi.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu ujenzi wa soko la Jangwani? Maana mama amesema baada ya Kariakoo kukamilika, bajeti inayofuata kwa ujenzi wa masoko ni ujenzi wa soko la Jangwani, ambao kutakuwa na ushirikiano sasa mkuu wa mkoa pamoja na uongozi mzima wa machinga ambao utashirikiana mjengewe soko la aina gani, then baadaye ndio utakuja kujengwa soko hili la Karume. Je, mshaweza kujua ni lini watakuja sasa Karume rasmi serikali yenu pendwa kuweza kuwajengea soko lenu?
Okay, kwa hilo kwa kweli tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona sisi wamachinga kwamba tunastahili kujengewa masoko mazuri ambayo tutafanya shughuli zetu pasipo bughudha yoyote. Kwa hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Sasa jambo lingine kikubwa, jambo lingine ambalo pengine sisi tunaliomba, tunaomba kwamba sasa hivi tunaanza upya. Na tunavyoanza upya kwa kweli itachukua muda mrefu kidogo kuimarika mitaji yetu. Kwa hiyo tunavyojenga hivi tunaomba serikali kweli ina maono mazuri, lakini ichukue muda kututoa hapa katika hili eneo, kwa sababu sasa hivi ndio tunaanza upya na mtaji hauimariki kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Inaweza ikachukua miaka 5 mpaka 6 hadi 10 ndio tunaweza tukawa tumeimarika vizuri. Sasa ikifikia tu miaka 3 tunatolewa hapa, ina maana tunarudia tena upya, kwa sababu unapotolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, hii ni changamoto nyingine tena ambayo unaenda kuanza kule. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali ituvumilie Tukae at least tukae muda mrefu kidogo ili tuweze kuimarisha mitaji yetu, hata baadaye tukatapoingia kwenye masoko mapya basi iwe tayari tushaimarika kiuchumi zaidi.
Kwa hiyo sisi katika mioyo yetu, kabla mkuu wa mkoa hajatoa tamko la aina yoyote, kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tumeomba moja kwa moja, tuachie wenyewe, pamoja kwamba tumeathirika kwa kiasi kikubwa, tuachie wenyewe, tujenge wenyewe. Na kwa kweli kana kwamba aliingia katika mioyo yetu mkuu wa mkoa. Matokeo yake alichokifanya ni kile ambacho sisi tulikifikiria kwanza, kwa sababu je, pamoja na kuathirika ambako tumeathirika, lakini pia tungeambia bwana wachukue wakandarasi wajenge, kwanza ingetuchukua muda mrefu, lakini kwa sasa hivi imeweza kutuchukua kwa muda mfupi. Nafikiri mpaka kesho kutwa hapa au mpaka wiki ijayo, na nafikiri kwamba biashara zimeshaanza. Na isitoshe kwamba hata ukiangalia machinga wenzetu bado pia wanaendelea kufanya biashara kwa haraka zaidi, lakini ingekuwa imechukuliwa na mkandarasi au angesema chukue serikali wenyewe wajenge, ingetuchukua muda mrefu. Kwa hiyo pamoja na kuathirika ambako tumeathirika, tunachokishukuru kutoka kwa rais, kutoka kwa mkuu wa mkoa na viongozi wote kwa ujumla kwamba wameweza kuturudishia kwa haraka, wameweza kuona kilio chetu kiko vipi, pamoja na kuathirika. Na kipindi ambacho kimeungua moto ni kipindi ambacho kigumu mno kwa upande wetu, ni kipindi ambacho mwanzo wa mwaka kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza, kodi za nyumba, watoto shule, pamoja na sisi wenyewe kujipanga kinamna moja au nyingine kwamba mwaka tunauanzaje, ushanifahamu. Kwa hiyo kwa hili ambalo limeweza kujitokeza, basi sisi tunaiachia serikali kuona wamachinga hawa wameathirika, lakini kitu gani tunaweza tukawafanyia, kwa sababu viongozi wetu wapo hapa sokoni na sisi tupo, na humu ndani kuna vizimba ambao vinatambulika, na kwa sababu ule ushuru ambao tunaulipa kwenda serikalini unatambulika, basi hata kama kuna msaada kutoka serikalini ni haraka sana wanaweza kutupatia kupitia utaratibu ambao umejipanga hapa. Nafikiri kwamba manispaa inatambua hilo, uongozi mzima wa manispaa inatambua hilo, namna tulivyokaa, hata kama kuna msaada wowote, kwa sababu tunatambua kwamba kuna fungu lile la maafa. Kama alipo lile fungu la maafa, basi tunaliomba pamoja na hiki, pamoja na kutuachia kwa kurudi hapa, lakini kama kuna chochote basi namna ya kutufikishia, serikali ina mkono mrefu, inaweza kuhakikisha kwamba kila machinga ambaye ameathirika kinamna moja au nyingine kuweza kupata msaada huo. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunashukuru serikali kwa kutuachia sisi wenyewe tuweze kujenga na tuweze kuendelea. Tuna changamoto ya mitaji, na ukiangalia muda ambao umeanza moto ni muda ambao ni mgumu sana, na tuliweza kupata taarifa kwa kuchelewa. Ushaelewa. Kwa hiyo kwa hili ambalo limejitokeza, basi tunaiachia serikali, lakini tunashukuru kwa kuturudishia kwa haraka. Asante sana.
Bwana, mimi nashukuru sana Bwana Saidi. Nadhani ameeleweka vizuri kabisa. Wao wanajipambania wao kama wao, wanasimama wao kama wao, lakini wanaiomba serikali yao sikivu, serikali ambayo ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday mama, na kazi iendelee. Kazi
iendelee.